Rekodini video ile, acheni kurekodi video za matako. Wadada mnapost na picha za uchi, acheni. Acheni hizi media hazisahau. Wanakwambia media does not forget. Utakuja kujuta. Wadada wengi wanarekodi picha za uchi. Ninachowashauri tu TikTokers wangu, kama Mungu amekupangia kujulikana utajulikana tu. Sio lazima uweke matako nje.
Umesikia jamani?
Umesikia? Yeah.
Muongea kikomedi comedy hajakusikia. Hebu ongea kikomedi comedy kidogo.
Kikomedi gani sasa? Wanajua hivi ili jua lilivyokuwa kali unaongea kikomedi unapata wapi nguvu ndugu yangu? Tumelegea hapa kati tumepigwa shoti.
Tumeshapata gift tayari.
Gift wapi?
Hatujapata gift hapa jana ya TikTok.
Ai. Hamna, jua likikuchoma ndugu yangu hata nguvu hauna. Ndio maana unakuta hata wazazi wetu wanakuwa wanatukasirikia. Jamani, Mungu anawapenda sana, tusalini. Tusiache kusali. Tuache kurekodi video za uchi, tusitukane sana kwenye mitandao, mitandao haisahau. Kuna siku tutataka kubadilika. Memory inaweza ikawa kwenye kichwa cha mtu, lakini ikiwa kwenye video ni mbaya sana. Mnaona inavyo affect watu wa huko nje. Kwa hiyo just kama unataka kujulikana sio lazima unani jamani, mbona mimi ninaongea na domo langu hili na nakuja kufanyia interview na Max Media, eh? Kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Kama ipo ipo.
Okay, tunashukuru sana.
Ah, thank you my friend. Tegemea nini yani? Mimi hajakuwa. Kwa hiyo ndio maana anavunjika. Kwa hiyo
Kwa maana hawafuati ule mlolongo kwamba hawaamini kwamba huyu mtu kijana bado hajakuwa au kitu gani huwa kinawapeleka zaidi hapo.
50 Cent amekwambia chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. So kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kuongea sana.
Tamaa. Dada zetu na tamaa.
Ah, mimi sijasema hivyo ndugu yangu. We, mimi nimesema tu 50 Cent kasema chunga tamaa mbaya. Mbona unataka kuniweka maneno mdomoni jamani?
Tuliona kuna dada yetu mmoja ambaye ni mtu maarufu sana, alipewa lenji mbili, lenji ya kwanza, lenji ya pili, au sio bwana? Afu mwisho wa siku wakati alishaahidi kabisa siwezi tena kurudi, lakini mwisho wa siku akarudi na tumeona kama hivi ilivyo.
Chunga, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Turudi pale pale, tamaa mbaya. Yaani ukishakuwa na tamaa ya mali, hata kwenye Biblia wanakuambia ukiwa na tamaa ya mali, chunga tamaa yako. Ukiwa na tamaa ya mali, you will do anything. Alafu maisha ya kushindana haya. Kwa hiyo mtu atafanya lolote ili aende akapate hivyo vitu. And the end of the day, I don't even think kwamba alipewa hata hizo range mbili. I don't think so. Mimi sidhani kwa sababu Harmonize hana uwezo wa kumgea mtu range mbili. Hana, hajafikia huo uwezo bado.
Lakini tuliona lenji ya kwanza, lenji ya pili.
Wewe unaweza ukaona kama mimi na biadi yangu ya magari kuna lebosi huko nyuma anawaambia watu wangapi wanatembelea namba hazina nani, gari hazina plate number. Kibao. Si for sure tu kwamba hii tutakuwa tunafanyia nini, tuko naye, tuko hivi hivi vile basi.
Zile zilikuwa ni mchongo.
Atuonyeshe na kadi. Tunataka atuonyeshe kadi.
Onyesha na kadi lakini si ya Kajala.
Kadi ipi? Kadi ya Kajala ipi? Au ya mtoto wake?
Na Kajala ana
Zote za range zote mbili? Kajala na
lenji ya kwanza na lenji ya pili.
kadi zote? Mimi mbona sikuziona hizo kadi? Nyewe mliziona?
Sasa tuliziona labda huenda alionyesha hizo kazi zinafanana kwa sababu hawezi kujua basi.
Kabisa na plate number na gari yenyewe na nini.
Sasa ile sio ameandika Kajala 1.
Lakini unajua kama vile mayai vitu pia anafikiwaga. Mimi sitaki kuamini sana, lakini kama ndio hivyo pia ni achunge tamaa. But anyway, tamaa ndio inawafanya watu anakuwa anafanya vile, yani anarudi rudi tu ajielewi, anakuwa hana msimamo.
Baada ya kusikia vile wewe ulijisikiaje kama ni mwanamke mwenzio na pia tunaweza kusema ni dada yako lakini pia ni mtu maarufu kama ilivyokuwa kwa upande wako?
Kitu mimi nikiwa sikifuatilia kinigusi sana. Simuona hata nilikuwa sijui hata kama alionyesha cheti ama nini. Kwanza naionaga tu TikTok zina flip flip. Mimi sifuatilii yule dada, sifuatilii. Mimi nikiona kitu kama kitakuja kuniharibu psychology, ki psychologist sifuatilii. Kwa sababu ukifuatilia vitu kama maisha ya masuperstar ambao wana fake fake kuhusu mambo ya pesa pesa, kuhusu mambo ya material mali, wanakuharibu kisaikolojia. Kwa hiyo mimi sifuatilii vitu vya hivyo. Siwezi. Mimi nitamfuatilia Vanessa, nitamfuatilia Lulu. Yaani siwezi kufuatilia mtu ambaye eti anakuja kuniringishia gari au ananiringishia pesa na onyesha pesa. Pale hanifundishi mimi, anakuwa ananiharibu. Na wala hata mtoto wangu siwezi kumruhusu afuatilie huo ujinga. Yaani ile inaharibu, inakuharibu. Kwa sababu watu wanadamu tumeumbwa kutamani. Kwa hiyo ukiona vile na wewe utakuwa unataka maisha ya vile. So mimi si influence na mtu ambaye ani influence mimi Kama kuna watu wengine wanamwangalia sana, lakini mimi watu wa hivyo hawani influence, hawanishawishi kuwafuatilia.
Ni mahusiano gani ya star ambayo unampenda sana na ulitamani yao vile na amekuwa hivyo?
Star nayempenda nilitamani awe vile na amekuwa hivyo.
Ulitamani yawe hivyo na amekuwa hivyo.
Msielewe, what do you mean?
Star gani ambaye ulikuwa unampenda kibongo bongo ambaye ulitamani kwa mahusiano yawe hivyo ambavyo ulikuwa unataka na amekuwa hivyo?
Mahusiano ya nani?
Yaani mastaa wote, labda tuseme labda Lulu, umemtaja hapa Lulu kwamba naye Lulu ni ashaingia kwenye ndoa na ni star, ulitamani kama na yeye aolewe?
Sijawahi kutamani maisha ya star yoyote wala sijawahi kutamani mtu yoyote ya nini. Nimeshawahi kuwa influence na star yeah, ambaye labda uniulize labda kama ni mahusiano gani ambayo yanani influence, I don't know what you mean. Lakini swali lako kidogo lina trick au mimi sijakuelewa. Ni star gani ambaye namkubali au?
Yeah, okay, so twende, ni star gani ambao unamkubali na ulitamani aingie kwenye mahusiano na ameingia?
Ah, ndio hicho nataka, ndio unauliza kwamba ni star gani ambao namkubali nitamani awe kwenye mahusiano na ameingia. Sijawahi kutamani star yoyote awe kwenye mahusiano. Mimi siamini sana mtu ili kuwa kukamilika lazima awe kwenye mahusiano. No.
Uamini?
No, siamini. Yaani siamini mtu mimi namkubali sana Vanessa. Vanessa, yeah. Vanessa she's a hustler yani, ni mdada fulani hivi ana hustle. Amehustle muda mrefu. Yaani unaona kabisa maisha yake. Alafu pia hata alivyokuwa Bongo, yani alikuwa ni ule msanii unaona kabisa ni msanii. Hana mambo mengi yani, hana mambo mengi mengi.
Vipi kapo yake umekubali?
Sijui, sijui. I don't know kama she's happy, she's happy. Mimi siwezi kusema eti naikubali au sikubali. Sijui anayoyapitia huko. Naweza nikasema naikubali kwa mwenzangu anateswa huko.
Kama anateswa singekuwa najua au uende kama anateswa.
Hatuwezi kujua kakaangu, kuna watu wanateseka kwenye mahusiano hatujui. Watu wanateka wanacheka lakini you don't know what's up. Unajua? Yeah.
Kitu gani umejifunza kutoka kwa Vanessa?
Uvumilivu. Yule dada ni mvumilivu. Like anajua kuvumilia, yani kwa kumwangalia tu na jinsi anavyo, yani ni mdada ambaye anajua kuvumilia, anaamini kwamba ana ndoto yani, anavumilia ndoto, yani anaenda mstari kwa mstari. Yani ukiangalia maisha yake hakukurupuka tu kuingia kwenye mziki sijui nini. Yani alienda pole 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 pole. Alianza kuwa presenter, kuwa mwanamuziki, akaanza kuuza viatu. Yani akiona hapa hapaendeki, umeona kama hivi ni mwanamuziki ambaye alikuwa amefika mbali sana akaquit. Yani alikuwa ni Diamond wa Bongo. Unakumbuka? Alikuwa ni Diamond wa kike. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kama ameweza kuriski kuacha mziki na watu wakawa hawakumuelewa, mimi nilimuelewa. Kwa sababu ni msichana ambaye she can do anything. Yani ana riski chochote kupata kile kingine anachokitaka yeye. Yani according wa Bongo tunavyoelewa, yeye haelewi hivyo. Anaelewa kwamba kuna pesa zaidi ya mziki wa Bongo. Kuna pesa zaidi ya kukaa Bongo kufanya vile kuna maisha zaidi ya usuperstar yani, unaelewa? So most people wanamuona mjinga but she's very smart.
Wakati mahusiano yake na Jux yanavunjika, wewe kwa upande wako ulijisikiaje?
Mimi sikuwahi kufuatilia mahusiano yao. To be honest, sijawahi.
Lakini mahusiano ya sasa unafuatilia?
Sifuatilii pia.
Fuatilia.
Mimi nafuatilia tu Vanessa mwenyewe, yeah.
Unamfuatilia yeye?
Mimi namfuatilia tu Vanessa.
Unamfuatilia Vanessa kama Vanessa?
Yeye mume wake atajua na shida zake na namfuatilia Vanessa hivyo basi, lakini
Kwa hiyo zile taarifa ambazo zilikufikia wakati Vanessa ametangaza kwamba anaacha mziki kwa sababu ya hiki, kuna vitu vingine ilikuwa siendani sawa na mapromota, ulijisikia?
sisi tunavyosikiza nyimbo zake tulikuwa disappointed jamani. Dada alikuwa anaenda kasi. But the end of the day unakuwa disappointed lakini unaelewa kwa nini amefanya hivyo. Kama ameamua I don't know kama aliachaga kazi mwenyewe huko South Africa or something, lakini kama anaweza kuacha kazi SA akaja Bongo kuanza maisha chini, then anaweza akaacha chochote kile, ni mradi ya focus. Yeah, I think we're done.
Okay, ni kitu gani ambacho unawashauri mastaa wenzio?
Ni so star. Kaka usiniite kitu ambacho na sio kwamba kupenda, so ukiniita star unakuwa unakosea.
Upendi
No.
kwani star ni mtu gani?
Star ni celebrity, yani ni yule mtu ambaye ana pesa, anajulikana. Mimi sijulikani kihivyo, yani ni mdada tu, mdada wa TikTok.
Kwani pesa una?
Pesa sina. No, kaka.
Mbona upo kwenye mkebe kabisa?
Mkebe si ofisi sasa. Sasa mkebe wa ofisi usiutumie mkebe wa ofisi.
Ofisi kweli?
Yeah.
Ah, jamani, nimekuona upo kwenye ndinga kali.
Kweli. My friend, hiyo ya ofisi. Si hatuna magari, tukitoka nyumbani tunachukua zetu bajaji tunasepa.
Hadi nikajiuliza
Me I don't believe in alafu mtu kukua na ndinga sio ufanikio bwana. Bongo mnafikiriaga.
nimefanikiwa kwa sababu umeshaingia hatua
Kuna watu wanatembea na miguu, kuna watu wanatembea na miguu hapa Kinondoni, wanaonda majengo haya, wanaendesha marenji, wanatembea na miguu, tunawaona wababa huko. Wana owns majumba manini. Utajiri uko kwenye nyumba na biashara.
biashara.
Magari ndugu yangu ikishaharibika hapo basi maisha hiyo.
Lakini sina kusaidia kufika kwa wakati wa
Kwani ukiwa anayepanda daladala tena ukute ndo anatumia hela chache kuliko anaendesha gari na ana save.
ndio anatumia, lakini anachelewa.
Trust me, hapana wala. Mwendo ni ule ule. Wanaipanda bodaboda ndo anawahi kufika. Kama unaendesha gari foleni ni ile ile.
Okay, nimeona TikTok una wafuasi wengi sana, bado wanaendelea kukukubali kwa kile ambacho nakifanya. Zile content nani huwa anakupa ya idea?
Naamka tu asubuhi naongea. Mimi nimezaliwa hivi. Yaani sijui mnaelewa, mimi siandiki sifanyi nini. Nakaaga tu naongea. Yaani naamka tu asubuhi, nimeamka nimepata cha kuongea naongea. Yaani ukiamka asubuhi hamna kitu unafikiria ukiamka asubuhi wewe.
Huwa inatokea. Mimi nikiamka asubuhi nafikiria nini nikafanya na interview na Strong Icon.
Hicho ya au labda wewe huwezi kukaa ukasa au mtu fulani jana kanini, yani hamna mtu siku amekukera afu ukatamani kama uongee, usimtaje, lakini unaweka uhusika mwingine ila unamvaa huko huko. Mimi waga na nishawachamba sana ndugu zangu kwenye content zangu. Shachamba sana marafiki zangu, lakini siwataji jina ila ninaongea maumivu yangu hivyo, kama zile ninazosema kwamba msimwamini ndugu, ndugu wanafiki, usiamini marafiki ndo wanakubetray. Napitia hayo. Umeona? Ndugu ndo wanakutumia, marafiki wanakutumia, nayapitia. So it's not just something inaongeaga tu, yananitokea. Yananitokea mambo kibaya yananitokea, so.
Kuna kitu chochote kibaya kiliwahi kutokea na kikahusishwa na ndugu?
Ndiyo vingi tu.
Kama
Siwezi kuvisema lakini vingi tu. Vingi.
unatamani kusema kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia?
Vingi. Kawaida.
Kumbe ndugu ni wabaya.
Hata wani haijawahi kutokea. Wewe hujui kama ndugu wabaya? Ah, wewe hujui kama ndugu wabaya.
Wana wivu.
Wewe unataka kunichota, wewe hujui kama ndugu wabaya?
Mtazamaji hapa ndo ajui.
Ah, wewe hapo hujui, wewe hapo na wewe pia wewe hujui kama ndugu wabaya.
Na mimi najua ndugu wabaya.
Eh, ndugu
Wanasema wanahitaji kingoni mwako.
kikulacho kingoni mwako. Alafu nikwambie tena, wanakwambia mchawi mzimu likujualo alikuhakikisha na anayekusema anakujua, anayekuumiza, anayekurudisha nyuma anajua. Yaani watu wote wa karibu mimi siwaamini. Yaani mimi mtu ukishakuwa karibu yangu tu hivi, sitaki mazoea na wewe.
Okay.
Sijui unanielewa? Nitakuweka utakuwa karibu lakini sitaki mazoea na wewe kabisa.
Hutaki kila kitu ajue.
Sitaki mazoea na wewe. Yaani mimi naogopa sana kuweka watu kwenye karibu na maisha yangu. Sababu naona effect kubwa mno yani. Kila mtu ana wivu. Yaani unakuta mpaka mamako mzazi ana wivu. Yaani kila mtu ana wivu yani. Kila mtu ana wivu. Yaani kila mtu ni wivu. Ukifanikiwa huku kubaya, ukifanikiwa huku kubaya, ukitaka kutengeneza maisha huku mtu anataka ayarudi. Yaani it's just hectic. Mchumba ana wivu, mama ana wivu, baba ana wivu. Yaani jitu marafiki, yaani mtu akishakujua tu hivi anaanza kukuvaa yani. Yaani hauna comfortability tena. So
Uliwahi kuona kitu afu wakakuonea wivu watu wa karibu kabisa, especially labda mama au ndugu zako wa karibu kabisa, hata mchumba wako?
ndio unaona, unajua wivu sio lazima mtu aseme. Matendo tu mtu anayokutendea unaona Nishawahi kujuaga kama mimi ndugu yangu alikuwa ananionea wivu baada ya mimi kupoteza kazi. Kaona okay. Oh. Kumbe ulikuwa unatamani nishuke. Umeelewa hicho kitu? Yeah. Kwa hiyo it's there.
Bwana, neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama na pia TikTok kama nyumbani, tunawaambia nini wale mashabiki wa TikTok?
TikTok.